Movement by running, movement by running. Mzee. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wewe, can you run? Wewe, unaona wanafunzi venye tuna deal na wao ni hivi sasa.
Sasa mzee, mimi nimekuja hapa kwa mambo mbili.
Aye. Eh, mzee.
Ya kwanza ni mimi nachukua mtoto yake.
Aye.
Ya pili mimi nachukua mtoto yake.
Aye. Aye. Oh, mtoto wako.
Shule
Oh, mtoto wako.
Ndio.
Aye, aye.
Shule mingi iko chomeka.
Eh. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Watoto siku hizi wanachoma sana. Sijui shida ni nini.
Mimi taka chukua mtoto yangu peleka nyumbani kaa na yeye.
Hapana mzee. Unajua hata tukifanyanga hivyo kuna serikali na kuna sheria. Sasa hii shule yetu ndio shule inafanya vizuri sana katika hii yote jimbo. Na sisi tuko makini.
Sasa
Mimi haswa nafuatilia watoto wao unyo bin unyo.
Sasa mimi nataka chukua mtoto yangu, hapana nataka mtoto yangu chomeka.
Hapana mzee, usichukue, hakuna choma. Hii shule iko sawa. Tumeweka CCTV kila mahali, tumeweka laptop kila mahali, inaitwaje? Kila mahali kuna vitu zote za security. Sasa hakuna kitu tafanyika. We, call me Yasmin, call me Yasmin. Hakuna mahali anaenda, iko sawa, iko salama.
Okay.
Eh, mzee usijali. Twende, twende. Hata in fact hata wako class wanasoma. Hii unajua masomo ndio tunaweka kitu ya muhimu kwa hii shule yetu. Hata tuwachapi. Yaani mambo ni normal tu, rahisi rahisi.
Na uko hakika shule hapana chomeka?
Kabisa mzee, hapana choma. Hiyo ingine nachoma, hakuna walimu kama mimi. Sasa nimepata transfer mingi, wanataka niende transfer. Mimi nimekataa hizo offer zote. Kwa sababu yeah, twende nikuoneshe mambo. Good morning school. Good morning school. As you can see, I'm not happy because we as Ijara High School, the things that they are about to come, they're not good. Most of our students, they are absent with various reasons. Mingi wao ama wengi wao wakisema wanahofia shule kuchomwa. Hata jambo ambalo limenishangaza ni kwamba Omondi Timon of all the people ako absent. Na Omondi Timon ameniambia ati anaogopea shule kuchomwa. Na mimi kwa maoni yangu nilikuwa nafikiria Omondi Timon ndiye ataongoza. Nauliza swali ambalo zinauliza ni je, hawa wamebaki shule, ni nani ako na mipango hiyo? Juu nikiangalia wote mnakaa good students. Na kuongea kweli mimi sijawahi wakosea. Hii shule nimewahi wakosea? Mimi sijawakosea. Hii shule we are performing. Yeah? Ama nyinyi haja yenu ni kuona walimu wakilia na wakiteseka. Zile shule zingine zinachomwa, mnaona kama watu wanafurahia. Wazazi wanaingia gharama, wazazi ndio wanalipia vitu zinachomeka, masomo inawakosa nyinyi wanafunzi, na mtihani wa kitaifa uko katika kona. You are the lion and the exam is the antelope. It's just around the corner. So if you want to burn the school, please jiulize, how about the students wenye hawajakuja, ama the innocent students wenye hawataki kuchoma shule. Inaweza kuwa mko na mambo mingi yenye inawasumbua, lakini mimi nawasikizanga. Sijawahi kataa kuwasikiza. Mkikuja nawasikiza kama watoto wangu, because I have kids like you. I'm getting emotional. I'm getting emotional because this is not a laughing matter. Okay? Okay? Now, ikiwa Ikiwa tutafika tumekuja shule ya kusoma ama kuchoma. Sasa ukisoma shule na wale wengine, wale watoto wadogo watasomea wapi? No, seriously. Watasomea wapi? And that's what I'm saying. Guys, let's be careful. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka, nimewahi kukosea? Toa mkono kwa mfuko. Nimewahi wachapa. Nimewahi wachapa, eh? Pole pole. But some things like this ni vitu za kujitakia. Hata kiboko sina. So, hii nywele nimesema mwenyewe ama sijasema?
Umesema.
Nimesema ama sijasema?
Oh, umesema, umesema, umesema.
Nimesema ama sijasema? Unaona vitu za kujitakia. So guys, I know you have some issues. I have this message. Na Mike wako. Mike wako aliniambia hata kuja kwa sababu anahofia mambo ingine. Na ni sawa. So guys, I know kuna vitu zinawachoma. There is something that is burning you guys, of which you can express them without using violence. And in case you want to do something stupid, don't forget I'm Mr. Guru. I don't tolerate nonsense. Sawa, nilikuwa nasema tu hivyo yani. Msifanye vitu mbaya mbaya yani. Kama mko na kitu mbaya ya kufanya, ya kusema, mniambie. Okay? Okay? So, I. So guys, please students, msitake wazazi wenu waende hasara ama walie kwa sababu yenu. Mimi saa hii Mr. Guru, nimefika ile miaka ya kuwalaani. Sasa naweza achia mtu laana tu kwa sababu ya kuchoma shule. So guys, if you have anything, can you raise up your hand? Kama kuna kitu yenye ina affect shule, you want to tell me, inua mkono. Msiogope, leo sichapi mtu. Mkono juu kabisa straight. Kama huna inua mguu. Okay, good. Tuanze na yes. Good, I will come to you back.
Okay, for me, we are not here in school to fail.
Yes. Yes.
At the same time, the way teachers are teaching us is a little bit hard for us.
Yes. Yes.
Like unaona mwalimu anaingia like 4 hours one lesson.
Anaingia for one lesson.
Yeah.
Yes.
Then during break time bado mwalimu ana teach. Tunajua 2020 tulikuwa na shida ya corona, but we can't finish syllabuses like in one term.
Yeah. Yeah.
So please, that is what is making us stressed and also tired mentally.
Yeah. Okay, mentally, physically, and emotionally.
Yeah, and yeah.
Okay. Nani mwingine? Thank you very much. Wacha kidogo tuanze na msichana. Yes.
Okay, my issue is
Pick up please.
you teachers, you are rude.
Yes.
You're very harsh. You keep on beating us without any reasonable reason.
So mnachapwa, sio?
Tena sana.
Okay. Kuna kitu kingine kuhusu walimu?
Mnatupiga vibaya.
Na bado. Omoni Timon na ndiye anafaa kuwa anaongea hiyo mambo, wewe umewahi guzwa? We'll come back to that. Nani mwingine? Come back to that.
Yes, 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 mwalimu.
Yes. Yes.
I want to raise one issue.
Can you toa mikono kwa mfuko? Stop pocketing. Me, I'm not pocketing. Yes.
Yes, I want to raise one issue.
Yes.
Hiyo inakuanga chakula.
Hey, my friend. Sasa
Githeri inaishanga haraka.
ai.
Sometimes githeri inakuwa ngumu. And ugali haivangi vizuri. Chai inaisha haraka. So tuko na issue ya food.
Yaani wengine wanaongelea mambo ya lessons. Hey, ni sawa tu. Anyway. Ni sawa.
So inaishanga sasa, inaishanga haraka chakula.
Mambo ya ugali sitaongelelea.
Yes, githeri.
And finally we mambo ya chakula goja. Sasa hivi we want to discuss serious issues, okay? Though that one iko sawa na kupata, lakini tutakuja hapo. Tuende next.
My matter is about games. They are games, yeah.
Yeah? Oh, games. Yes, eh.
We are not having.
Mnacheza sana ama?
No, the games are not enough. Like we want more games. Like we want to go outside the school. We want functions. We miss our brother schools and our sister schools.
When you were admitted in this school, in your report form, were there written mtakuwa mnaenda nje games?
No, but you should know too much work. That one for Tom.
Too much work of exercise is more educational.
No, too, remind me.
Yeah. That one. Yes. Next.
Oh, play No, all work and no play makes Jack a dull boy.
Your games, football. Okay, what we'll do, football tutaongeza mkuu to 12.
Ay.
Nimesikia what you guys you have to say. Hizo aye, ongea basi ni nini? Wengine wakiongea lazima uongee. When the other good students are talking, I want to ongea.
Sasa mi hata sikuwa na points nyingi, nilikuwa nataka kusema hawa watu wako na mpango ya kuchoma shule waache, maana education is the key.
Haya, hebu kuja, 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 kuja.
Kama sijafanya makosa mwalimu.
Ni sawa hujafanya.
Hata sitaongea, sitaongea.
Stand here. No, stand here. Yes. Let me listen to you.
Sikuwa na makosa mwalimu.
Kuja, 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 kuja. Hata usiende nyuma. Ni sawa naelewa.
Sijafanya kitu.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Acha nirudi huko.
Kaa hapa. Okay. Now, I want you guys to listen to this boy, okay? Wan-Bissaka today for the first time. Can you clap for him? These are the kind of students we want. The A plus material students. Where Omondi Timon alikuwa na kuharibu. Continue. Na watu wasikie huyu nyuma.
Mimi nilikuwa na
Kuna mtu anaitwa Yasmin hapa asikiangi. Anasema walimu wanawachapa. Ni moja.
wale wako na mpango ya kuchoma shule waache, maana sisi wote tumekuja kusoma tupate kazi.
Yes.
Wanasemanga education is the key. Baada ya kusikiza wanafunzi wenzangu, kama huyu anaongelea mambo na mchezo, shule za jirani tunafaa tushindane na wao academically, kielimu, si mambo na mchezo. Okay, mchezo, wacha kuninyamazisha. Mambo na mchezo, mwenye anataka ananinyamazisha.
Wewe, wacha kumnyama wewe. Aha, mambo na mchezo.
Ukitaka mchezo wewe enda.
Yes, endelea.
Kama huyu nilikuwa naona anaongea mambo na chakula.
Ulisema aje? Education is there.
Is the key.
Education is there. Is there.
Is the key. Key.
Is the key.
Yes.
Kama huna hii huwezi ingia kwako. Without education you cannot enter your life.
Sasa
Yes.
kama huyu alikuwa anaongea mambo na hoteli. Sasa mimi ningemwambia akitaka ni sawa, kwani chakula na hoteli tofauti ni nini?
Hoteli ama chakula.
Sasa kama unataka mambo na chakula, wewe fungua hoteli saa hii, ziko nje. Nimeona huyu pia anasema lessons, sijui walimu wako wengi sana. Kama hutaki watu wengi, enda ubaki tu na wazazi, sisi tumekuja kusoma. Mwingine pia amesema amekuja shule anapigwa. Kama hutaki kupigwa, kaa mahali, enda ukufe kwa makaburi, hakuna mtu atakutembelea.
No, kwa hivyo kupigwa wapigwe, sio?
Yeah?
Kupigwa wapigwe. Education is the key. Yes.
Na ni hayo tu, na kitu kingine ningisuggest,
Yes, yes, yes.
hii ni yangu personally.
Yes.
Sunday hatukujangi shule, so tunaweza kuja half day.
Yes. Ah, makofi. Can you clap for him? Education is there.
Key.
Can you clap for? Can you clap? I where? Clap. Clap, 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 clap. Everybody clap. That's a very good idea that we come on Sunday. So we will be working 7 days in a week, particularly with some additional hours. Sunday mnaweza rudi, after kuna saa 8 mnaweza rudi. Tumalizia mpaka saa ngapi? Mpaka jioni. That's a very good idea. Unajua sisi tuko hapa because we learned even Sunday. Tulisoma mpaka Sunday, mpaka Sabbath, Saturday. You are free to go to class. And please, any kind of thing you want to do, remember I'm Mr. Guru. Yes, go to class. Wewe kimbiani. Can you run? Wan-Bissaka, kuja. Kuja hapa. Kuja. Can you run? Fanya hapa, ita watu parade. I have something to tell you guys. Waite vizuri.
Waite vizuri, anakuja.